Ibrahim Traoré alichukua uongozi wa Burkina Faso kama rais wa muda mnamo tarehe 30 Septemba 2022. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 34 na kuwa mmoja wa viongozi wa kijeshi wachanga zaidi duniani. Hapa leo Moli TV Online tumekuletea muhtasari wa maisha na kazi yake. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii ya Moli Online TV, basi hakikisha hapo chini unagusa alama iliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification punde tu tunapotoa habari mpya. Maisha ya awali pamoja na elimu. Ibrahim Traoré alizaliwa katika kijiji cha Bondokoi kilichopo magharibi mwa Burkina Faso. Alihudhuria shule ya msingi na sekondari katika eneo hilo kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Ouagadougou, ambapo alisomea sayansi ya kijamii. Na baada ya kuhitimu chuo kikuu aliingia katika jeshi akijitolea kuilinda nchi yake. Na kuhusu kazi ya kijeshi, Ibrahim Traoré alipanda vyeo haraka katika jeshi la Burkina Faso kutokana na nidhamu yake na umahiri wake. Alihusika katika operesheni mbalimbali za kijeshi nchini na katika ukanda wa Sahel, eneo lenye changamoto nyingi sana za usalama. Na ujuzi wake wa kijeshi ulimpa heshima kubwa kati ya wenzake pamoja na wananchi kwa ujumla. Kupanda madarakani. Mnamo Septemba 2022, hali ya kisiasa nchini Burkina Faso ilibadilika ghafla wakati kundi la wanajeshi lililokuwa likiongozwa na Traoré lilipomwondoa madarakani Paul-Henri Sandaogo Damiba, aliyekuwa kiongozi wa mpito wa nchi hiyo. Wanajeshi walidai kuwa uamuzi wao ulitokana na kushindwa kwa utawala uliopita kuleta amani na usalama katika nchi iliyokabiliwa na ugaidi. Na kuhusu uongozi wa nchi, baada ya kuchukua madaraka, Ibrahim Traoré alitoa ahadi ya kurejesha amani na utulivu nchini Burkina Faso. Aliahidi kufanya kazi kwa karibu na washirika wa kimataifa katika kukabiliana na vitisho vya kigaidi na kurejesha amani ya wananchi wake katika serikali yao. Ibrahim Traoré pia alijitolea kufufua uchumi wa nchi hiyo na kuboresha hali za maisha ya wananchi. Katika kila mafanikio basi huwa kunakuwa kuna changamoto. Kama kiongozi wa kijeshi anayeshikilia nafasi ya uraisi kwa muda, Ibrahim Traoré anakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwemo kupambana na ugaidi, kurejesha utawala wa sheria na kuandaa uchaguzi huru na wa haki ni kati ya majukumu makubwa yanayomkabili. Hata hivyo, jitihada zake za kuleta mabadiliko na matumaini kwa wananchi zimepongezwa na watu wengi wa ndani na nje ya nchi. Na kuhusu maisha binafsi ya Ibrahim Traoré, ni mume na baba wa watoto kadhaa. Anaelezwa kuwa ni mtu mwenye nidhamu, mchapakazi na mwenye dira ya kuliongoza taifa lake kuelekea maendeleo na utulivu. Ikiwa atafanikiwa kutimiza ahadi zake na kuleta mabadiliko ya kudumu, ataacha urithi mkubwa katika historia ya Burkina Faso. Kwa ujumla, Ibrahim Traoré ni kiongozi mwenye malengo makubwa na nchi yake ya Burkina Faso, anayekabiliwa na changamoto nyingi, lakini aliyojaa na matumaini ya kuleta amani na maendeleo nchini mwake. Mapambano yake dhidi ya ugaidi na jitihada za kuimarisha uchumi zinaweza kuwa msingi wa ustawi wa muda mrefu wa Burkina Faso. Hii ni Moli Online TV na hiyo ni muhtasari mfupi wa maisha na kazi ya Ibrahim Traoré ambaye ni rais wa muda wa nchini Burkina Faso. Make sure una subscribe na kugusa alama kengele ili wa kwanza kupata habari zetu.